Kumbe balikamata baloko yangu hapa kunyumba, bakabapandisha kule yulu juu batafute kichwa ya baba yangu. Kisha bakapanda mpaka kule yulu, bakatafuta baba yangu, bakamukamata kumutosha munyumba, bakamu piga masasi mumu na huku kote na hii yote, bakamalizisha na bale bengine. Kisha bale baloko yangu kwenda kuniita na balisha malizisha bale bebako inje. Sikushinda mimi nafanya vya kwenda gauche à droite, nikaita famille, nikaita ba ndugu yangu, papa wamemuua, baloko yangu bamekufa. Basi njo bakanza be balikuwa mbali, juu mimi nilikuwa karibu. Mae balimutafutia hapa bakamukosa, bakamufata mpaka bakafunga batu kamba mpaka kule yulu juu babatafute mpaka kwenye muzee. Nikangalia bana bapanga inakuwa sagisi mifungo ya nyama nguruwe. Muloko wetu wa mwisho Garso Benjamin Iragi mama Maidia njo safi, kisha vie bakaenda mutupa kule mbali njo kwenye balenda mutia.
Karibu kwenye uwanja wa habari na matukio yote ya dunia kutokea hapa Tanganyika TV. Jina langu ni Erasto Mashauri. Umoja wa Mataifa siku ya Jumanne Februari 18 umelishutumu kundi la wapiganaji la M23 ambalo wapiganaji wake wanashirikiana na wanajeshi wa Rwanda wameudhibiti mji wa Bukavu mashariki mwa DRC na kuwaua watoto. Ofisi ya Haki za Kibinadamu ya Umoja wa Mataifa imethibitisha kesi za mauaji ya watoto wiki iliyopita huko Bukavu, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Hali inazidi kuzorota, msemaji wa ofisi hiyo huko Geneva amesema siku ya Jumanne. Kamishna mkuu wa Umoja wa Mataifa wa Haki za Kibinadamu amethibitisha kesi ya mauaji ya watoto yaliyotekelezwa na kundi la M23 baada ya kuingia katika mji wa Bukavu wiki iliyopita, na tunatoa wito kwa Rwanda na M23 kuhakikisha kuwa haki za binadamu na sheria za kimataifa za kibinadamu zinaheshimiwa. Msemaji wa ofisi ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa Ravina Shamdasani amesema wakati wa mkutano na waandishi wa habari. Umoja wa Mataifa unajua kuwa watoto wanamiliki silaha, amewaambia waandishi wa habari. Hatuna idadi kamili ya mauaji kwa sababu hali ni tete, ameongeza. Anataja watoto watatu waliouawa siku ya Jumapili iliyopita huko Bukavu walipokuwa wakikusanya silaha katika maeneo yaliyotelekezwa na jeshi la Kongo. Waliamriwa kuweka silaha zao chini, walikataa na wakauawa, msemaji huyo ameongeza. Kamishna mkuu anatoa wito kwa Rwanda na M23 kuheshimu haki za binadamu na sheria za kimataifa za kibinadamu IHL. Ameandika ukiukaji, unyanyasaji wa kijinsia na vitisho. Amepata taarifa za watu kukamatwa kiholela na kuwekwa kizuizini, pamoja na shutuma za kurejea kwa lazima kwa vijana wa Kongo waliokimbia ghasia katika nchi jirani. Umoja wa Mataifa pia umepokea maombi ya ulinzi kutoka kwa waathiriwa na mashahidi wa ukiukaji wa haki za binadamu kufuatia maasi siku chache zilizopita kutoka kwa magereza kadhaa ambapo wafungwa walitoroka. Kamishna mkuu Volker Turk anatoa wito kwa Rwanda na M23 kuhakikisha ulinzi wa watu wote. Kwa upande wake, shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia wakimbizi HCR limesema kuwa kati ya watu 10,000 hadi 15,000 wamefika Burundi katika siku za hivi karibuni, hasa kutoka mkoa wa Kivu Kusini mashariki mwa DRC. Karibu watu 350,000 hawana makazi. Ghasia za wiki za hivi karibuni ambazo zilisababisha kutekwa kwa mji wa Goma na waasi wa M23 zimeacha karibu waathiriwa 3,000 kulingana na ripoti ya Umoja wa Mataifa na mamlaka ya Kongo. Maelfu ya watu pia walijeruhiwa. Wakati mapigano yanaendelea katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC ambayo inapakana na Burundi, takriban ya watu 10,000 wamekimbilia nchini Burundi. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Burundi. Katika mkutano na waandishi wa habari, Waziri Martin Niteretse amesema kuwa wengi wao wamewasili katika siku tatu zilizopita. Tangu Jumapili tarehe 14 hadi Jumapili Februari 16, Burundi imepokea karibu wakimbizi 10,000 kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alisema Niteretse.
Wakimbizi hao wanavuka mto Rusizi upande wa Cibitoke au kupitia Uvira, eneo la DRC lililo karibu na Gatumba nchini Burundi. Kwa mujibu wa waziri huyo, wakimbizi watapelekwa katika kambi za muda Cibitoke na Gihanga katika mkoa wa Bubanza. Hata hivyo, baadaye watapelekwa katika kambi za wakimbizi zilizo mbali na mpaka kama vile Rutana na Ruyigi mashariki mwa nchi. Alisema kwa sasa kuna juhudi za kuwatenganisha raia wa kawaida, wanajeshi na wale walio na matatizo ya kiafya. Mpaka sasa Burundi tayari inahifadhi wakimbizi zaidi ya 86,000 kutoka DRC. FARDC imetangaza uaminifu kwa Rais Felix Tshisekedi huku mgogoro wa usalama ukizidi kuongezeka. Januari 2025, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC limetangaza kwa dhati uaminifu wake kwa Rais Felix Tshisekedi, likiahidi kulinda taifa dhidi ya vitisho vya nje na vya ndani. Tangazo hili limekuja wakati ambapo hali ya usalama inazidi kuwa mbaya, hasa kutokana na mashambulizi yanayofanywa na kundi la waasi wa M23 katika eneo la Kivu Kaskazini, hususan mji wa Goma. Katika hotuba yake hivi karibuni, Kapteni Guillaume wa FARDC alisisitiza kuwa jeshi lipo tayari kupambana kwa gharama yoyote ili kulinda uhuru wa taifa. Aidha, msemaji wa FARDC Kapteni Mwalushai ameonya kuwa bado kuna nafasi ya kufanya maamuzi sahihi ili kuzuia madhara makubwa zaidi. Akitoa ujumbe wake kwa amri jeshi mkuu, alisema uamuzi wa kuokoa bado unawezekana, usisubiri hadi kuchelewa, Mheshimiwa Kamanda Mkuu. Matamshi haya yameibua mjadala mpana miongoni mwa wachambuzi wa siasa na usalama wa Kongo, huku wengi wakiyatafasiri kama ujumbe wa haraka kwa Rais Felix Tshisekedi kuchukua hatua kali dhidi ya wanamgambo wa kundi la M23 na uwepo wa vikosi vya kigeni mashariki mwa nchi. Rais Tshisekedi tayari ametoa wito wa uhamasishaji wa taifa, akiwataka raia na vikosi vya ulinzi kushirikiana kwa karibu ili kukabiliana na kile alichokitaja kama uchokozi wa kinyama unaofanywa na Rwanda kupitia kundi la waasi wa M23. Serikali ya Kongo imesisitiza kuwa haitakubali uvamizi wa kigeni na itaendelea kulinda mipaka yake kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Kwa sasa hali ya usalama inazidi kuwa tete, huku maelfu ya raia wa Goma wakikimbia makazi yao kutokana na mapigano yanayoendelea. Jeshi la FARDC kwa msaada wa vikosi vya ulinzi vya kikanda linaendelea na operesheni za kukabiliana na waasi ili kuhakikisha amani inarejea mashariki mwa Kongo. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeikosoa vikali Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwa kushindwa kuchukua hatua dhidi ya waasi wa M23 ambao wameukamata mji wa Bukavu katika mkoa wa Kivu Kusini. Katika barua rasmi iliyowasilishwa kwa Baraza la Usalama, balozi wa Kongo katika Umoja wa Mataifa Zenon Mkongo aliweka wazi hasira ya serikali yake kwa ukimya wa jumuiya ya kimataifa licha ya hali mbaya inayoendelea mashariki mwa nchi hiyo. Baada ya kuteka Goma, mji mkuu wa Kivu Kaskazini, waasi wa kundi la M23 wakiwa na uungwaji mkono wa Rwanda walisonga mbele hadi Kivu Kusini, wakifika viungani mwa mji wa Bukavu siku ya Ijumaa. Kufika Jumamosi, mji huo ulikuwa chini ya udhibiti wao. Hatua hii imezua taharuki kubwa, huku wakazi wa Bukavu wakiripoti hofu na hali ya wasiwasi kutokana na uwepo wa wapiganaji hao. Serikali ya DRC inalaumu Rwanda kwa kuendelea kuwasaidia waasi hao, madai ambayo Rwanda inakanusha mara kadhaa. Katika barua yake, Mkongo Ngai ametoa wito wa kuitishwa mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, akitaka hatua za haraka kuchukuliwa ili kudhibiti hali hiyo na kulinda raia. Hali ya usalama inazidi kuzorota huku maelfu ya raia wakilazimika kukimbia makazi yao. Ni lazima hatua madhubuti zichukuliwe mara moja ili kuzuia maafa zaidi. Mashirika ya misaada yameonya kuwa kuanguka kwa Bukavu mikononi mwa waasi wa M23 kunaweza kusababisha mgogoro mkubwa wa kibinadamu, kwani mji huo ni makazi ya maelfu ya wakimbizi waliokimbia mapigano kutoka maeneo mengine ya Kivu. Hadi sasa Baraza la Usalama halijatoa tamko rasmi kuhusu hali hiyo, jambo linaloongeza wasiwasi miongoni mwa wananchi wa Kongo ambao wanahisi kutelekezwa na jumuiya ya kimataifa. Na huo ndio mwisho wa habari kuu za ulimwengu leo kutokea hapa Tanganyika TV. Unaweza ukafuatilia habari zetu nyingi kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook na Instagram, tunapatikana kama Tanganyika TV. Lakini pia hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yetu Ya Tanganyika TV.